Ken Biscuit on the beat.
Dubwana linakwenda kwa jina la USHARATI kutoka kwake BRO DANIEL K. Yuko yeye mwenyewe this time baada ya kutamba na ngoma kama Mbali Sana aliyokuwa amemshirikisha Clark Davo. This time around amerudi na mzigo unaokwenda kwa jina la USHARATI. Ni dubwana fulani ambalo ukilisikiliza lazima ujikute tu automatically unacheza, hata kama we ni hater unaweza kujikuta as normal as usual unatikisa hata kidole ili watu wasikustukie. So ni ngoma ya kuchezeka. This time around amerudi na ngoma ya kuchezeka. Ni ngoma ya kuchezeka lakini inaelimisha pia, kwa sababu anajaribu kukemea about hii dhambi. Hii ni dhambi ambayo kwenye vitabu vya dini pia imeandikwa ya uasherati. Yeye ameiweka kama usherati. Bonge moja la ngoma, bonge moja la dubwana. Kusikiliza yote as normal as usual, mwanzo mpaka mwisho. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kusikiliza wimbo huo unaokwenda kwa jina la USHARATI kwa urefu zaidi kutoka kwake BRO DANIEL K. Right now yuko huko nchini Marekani, lakini yeye asili yake ni hapa hapa East Africa, asili yake ni DR Congo. Muziki unaelimisha, muziki unaburudisha, muziki unahamasisha pia. So safari hii anatuburudisha, lakini at the same time pia anatuelimisha na kukemea dhambi ya usharati. Kama unaifanya dhambi hiyo, nadhani ukiusikiliza unaweza kujikuta unanuna nuna. Ebane, wastaki kuongea maneno mengi sana na kuacha always wewe judge. Nenda kasikilize ngoma hiyo. Beat limesimamia ukucha, uimbaji mzuri, uandishi mzuri, idea kali. Naweza kusema BRO DANIEL K humu kaua sana. Maoni yako ni yapi? Nataka kusikia maoni kutoka kwako. Kwanza nenda kasikilize, alafu uje hapo niambie mzigo unauonaje. Ngoma inakwenda kwa jina la USHARATI kutoka kwake BRO DANIEL K. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.